Kikubwa mpaka unaona watu wa football sasa hivi tuko huku, lazima ujiulize, umeelewa eh? Season ya football imeisha, sasa hivi tuko pamoja na mama. Sehemu yoyote mama alipo, na sisi watu wa football tupo, kwa sababu ametupa big support. Kwa hiyo na huku na sisi tunakuja kusupport. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 7 kwenye viwanda vya Kijitonyama, viwanja vya Posta Kijitonyama, njooni muje muone Idi Pialali anavyomchakaza mtu, alafu bondia anayepigana nawe anaonekana kama ana asili fulani ya umeja umeja hivi ya uyanga uyanga, na Idi Pialali ni Simba pure. Kwa hiyo watu wa Simba, watu wa Yanga, njooni muone mtu anavyochakazwa, kinatoa kiduku, mabondia wakubwa wengi. Kuna Msauzi Afrika yule anayepiga ngumi mashine, siku hiyo utamuona. Kwa hiyo wote tuje tupate starehe. Ngumi ni mtoko kwa sasa hivi. Ngumi ni ajira. Unapoona Mafia Boxing, basi ujue kijana anatolewa kutoka kijiweni, anaelekezwa kwenda kwenye kuishi maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya ajira. Asanteni sana Watanzania.
Mchungaji, umekuja kumsupport Idi Pialali Simba kuelekea kwenye fight yake tarehe 26. Zungumza na Watanzania lakini pia zungumza na mashabiki wa ngumi.
Kama mlivyosikia tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa na fighting kubwa sana pale Kijitonyama, Posta Kijitonyama. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi waone mchezo wa ngumi safari hii tumekuja kivingine kama Mafia Boxing. Kwa hiyo wana masumbwi kokote walipo kwenye nchi hii. Ni siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya furaha, maana siku hiyo tunataka kudhihirishia kwamba ngumi ziko Mafia Boxing. Ni sehemu special na ndio kipindi ambacho hiki cha mapumziko ya mpira sasa hivi tunaamua kutembea na mambo ya ndondi. Kwa hiyo watu wa mpira siku hiyo wajazani kwa wingi zaidi, na mimi mchungaji siku hiyo nitakuwepo. Mungu aibariki sana Mafia Boxing.
Tukimbia nacho ni wakati wa Simba wezi kweli. Wameiba kombe, wanataka waibe na hiki.
Mambo ya Yanga sio kaingiza tena. Mbona inakataa ndugu yangu?
Wameiba kombe ni la ubingwa.
Mchungaji, kinakushinda hiki mchungaji?
Anaona kama pako.
Bana, mimi sina maneno mengi ndugu yangu ali mzuri. Idi Pialali amenyooka. Yaani katika mabondia ambao nikienda kwenye fight najua ana uhakika wa mashabiki ni Idi Pialali. Wako mabondia wengi wanatoka sijui Mburahati, sijui Mabibo wapi. Lakini Idi Pialali mtoto wa Manzese. Akija tu kwenye fighting unajua kabisa hawa mashabiki wa Idi Pialali. Bwana, Mafia Boxing Promotion wameamua tena kumleta kwenye fight Idi Pialali siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Kikubwa Tanzania wajitokeze kwa wingi waje kumsupport. Yeye mwenyewe amekwambia this time knockout ya mama anaitaka kweli kweli kuliko hata fight ambayo imepita season 4. Kwa hiyo this season 5 itakuwa kubwa kweli kweli. Na Idi Pialali anapokuwepo basi jua kuna watu. Kwa hiyo tegemeeni kuona watu wengi sana katika viwanja vya Posta Kijitonyama siku ya tarehe 26. Na Idi mimi najua hujawahi kuniangusha. Na this time usiniangushe. This time mapema tu tunaondoka na KO ya mama, na mambo yanakuwa mengi. Kuna mabondia wengi tena narudia. Mabondia wako wengi lakini kuna bondia anaitwa Idi Pialali, mtoto wa Manzese. Yaani ukiona kosa zimepaki nje ujue watu wa Idi Pialali. Ukiona watu wanashangilia ujue watu wa Idi Pialali. Sasa bondia kishakuwa tu na watu kibao kwenye fighting, basi jua huyo bondia kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania ni wakaribishe kwa wingi katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Season ya 5 ni season ya kipekee kweli kweli. Season 4 ilikuwa nzuri lakini this season 5 nilikuwa naongea jana na bosi Ali Zayumba akawa ananiambia kwamba wamepania kweli kweli. Season 4 imesifiwa lakini wanaenda kuandaa pambano ambalo litaenda kuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania wasiplan kumiss kabisa katika season 5. Na season 5 sisi tutakuwepo, na uzuri saa hizi ligi imemalizika. Jana mmeona Yanga tumemaliza parade yetu na mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania. Najua wengi hawatakuwa na mambo mengi this season 5. Kwa hiyo waje viwanja vya Posta Kijitonyama kuja kuenjoy ngumi kweli kweli. Mimi nitakuwa upande wa Idi Pialali. Bondia anayepigana naye hajafahamika, lakini na imani hamwezi Idi Pialali.
Mgeni rasmi sio mama.
Knockout ya mama season 5 yani ni habari ya mjini kwa sababu ujue Mafia Boxing promotion tofauti na promotion nyingine. Kwa sababu gani? Kwanza inalipa vizuri. Ukimwona mpaka Idi ameamua kuacha fight hii kuja kupigana huku, manake kuna maslahi mapana ambayo anayapata, na huku yani ngumi inatolewa mtaani inakuja kufanyika. Kwa hiyo wale vijana ambao wako mtaani ambao wanakosa vitu vya kufanya kwa maana ya ajira, ajira ziko kwenye ngumi, na ndio maana Mafia ukiacha tu kuandaa mapambano ina gym yake ambayo iko pale Magomeni. Kwa hiyo mnakaribishwa kwanza Tanzania, na tarehe 26 mwezi huu wa 7 kwenye viwanja vya Posta, hii itakuwa balaa zaidi kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania waje kwenye fight, waje waangalie ngumi za ukweli. Yeah.
Jibi.
Uvalishe.